Kila mtoto mwenye hekima na kuthamini nyumbani, heshima yake kubwa hubaki nyumbani. Wazazi watamkingia kifua, watoto wenzie pia watamsapoti katika kila anachokifanya, lakini anaweza akawa silaha ya jamii husika inayomzunguka. Mcheza kwao hutunzwa. Hatunzwi kile tu ambacho unakiona kwa macho, lakini pia kuna namna ambavyo anaweza akawa analindwa na jamii husika kutokana na kwa namna gani anaiwakilisha vema, ameamua kuisimamia na kuipigania katika kila hali anayokuwa akiipitia. Jana ilikuwa ni moja kati ya siku ambazo Konde Music Worldwide anaweza kawa na furaha kuzisikia, kwa sababu imekuwa ni siku njema kwao, imekuwa ni siku yenye baraka, lakini pia yenye mafanikio makubwa kwa upande wao. Kampuni ya TVE na EFM wamekuwa katika msimu wa pili wa Mziki Mnene ambao kiuhalisia ni show ya bure, lakini nzuri zaidi inaambatana na program ya serikali ya kuhusu kuchanja kutokana na ugonjwa uviko 19, corona ile mzee baba, COVID-19. Sasa katika harakati ama kampeni ya kuhamasisha watu kuchanja, kupata kinga na stuff kama hizo, pia hutumia kwenye tamasha hili hili la Mziki Mnene wao kama official ambassadors wa tamasha hilo. Sasa safari hii msimu wa pili imeenda kuanzia mji Kasoro Bahari pale Morogoro, ambako show kubwa ilifanyika Jumamosi hii. Wasanii wengi walifanya kitu kizuri sana sana sana, kila mmoja kwa nafasi yake, namna alivyojiandaa na namna alivyojipanga. Lakini kulikuwa na interest kubwa sana ya watu wengi wakimtizama Bwana Harmonize kutokana na kwamba tangu pilika na maneno mengi yaliyokuwa yakisambaa katika mitandao ya kijamii kuenea kwa kasi sana, hakuwahi kuonekana katika eneo la wazi lolote nchini Tanzania, lakini hakuwahi kuonekana kwenye show yoyote nchini Tanzania. Guess what happened yesterday? Maeneo ya Morogoro, katika moja kati ya uwanja wao wa kujivunia, shamba lao maalum kabisa la burudani, kimewaka. Jana amefanya show moja kubwa sana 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 na mitandao mingi ya kijamii inazungumza. Sometimes unaweza ukahisi mtu anapigiwa chapuo, lakini kiuhalisia kwa show aliyoibonda jana ilikuwa ni heavyweight. Lakini yote hayo ni 9, 10 ni kubwa zaidi mara baada ya kupiga kapela akiwachana live machawa ambao wamekuwa wakimzungumzia muda mwingi, machawa waliokuwa wakizungumza kuhusu yeye. Sasa hii haikuwa kwenye ngoma tu, alisimama live na kuamrisha watu wazungumze naye, wataje, wawaweke wazi pia kama wao wanawakubali au la. Kilichotokea ni hatari zaidi. Ungana nami sambamba mwanzo mpaka mwisho mwa hii video kujua ni nini kilichojitokeza pale Morogoro jana, na kwa nini Harmonize alifanya hivyo. Vipi Kajala alijisikiaje akiwa nyuma ya DJ7 Worldwide wakati mtaji ikipigwa? Nini kilitokea? Ungana nami sambamba kwenye hii video, usisahau kusubscribe na kutana on notification, lakini pia kushare na ndugu jamaa na rafiki huku Instagram ukitufuata kwa jina la Hatua TV. Naam, wanasema si kila atakayepigwa mawe basi atapigwa mawe na kijiji kizima. Kuna mmoja ambaye hata awekewe jiwe mkononi atalichukua na kulitia mfukoni akatupe mbele, ili mradi asimwadhibu yule anayetupiwa mawe. Ndicho kilichojitokeza nchini Tanzania. Si wote walimsema Harmonize katika hali ngumu aliyokuwa akiipitia. Si wote walimdhalilisha katika maneno mengi yaliyokuwa yanaendelea kusemwa mitaani. Si wote waliombeza hata baada ya kunyanyua kinywa na kuzungumza nayo msibu, lakini wapo wengine waliomkumbatia na kumshangilia. Hapa ndipo napokuja kuona maajabu ya muziki, kwamba muziki ni hisia, haijalishi mtu unamchukia kiasi gani, kuna kipindi anaweza akatoa wimbo ambao utaupenda hata kama humpendi. Jana mara baada ya kupanda jukwani, kweli alijitahidi kuperform nyimbo nyingi zilizopo kwenye album yake. Alifanya vitu vikubwa, lakini a big surprise ikawa pale alipompandisha Kontawa kwenye jukwaa, ambaye tunafahamu kabisa Kontawa saizi anatamba sana na ngoma yake Champion, ambayo imezua gumzo kubwa sana katika mitandao ya kijamii. Imezungumziwa na watu wengi sana, akiwemo Grayson Gideon, mmoja kati ya wachambuzi wa muziki nchini Tanzania. Yeye aliweka wazi ubora wa nyimbo kabla ya kushirikishwa Nay wa Mitego, kabla ya kushirikishwa Harmonize kama remix na namna ilivyokuwa imesimama yenyewe. Yeye alisema ni ngoma iliyokuwa imesimama kabisa, Kontawa anaweza kafanya mwenyewe, lakini baadaye kama ni remix basi ilitakiwa ifanyiwe na video kali pamoja na interviews katika radio station 2-3, mambo yangekuwa poa zaidi. Sasa mara baada ya kumpandisha Kontawa, Harmonize alitaka kuzungumza na kijiji chake, alitaka kuzungumza na mashabiki zake na kuwauliza maswali yafuatayo.
Kwanza kabisa aliwaomba, kama huhitaji na huamini chawa yeyote, unamhitaji Mungu tu kwenye maisha yako, nyosha mikono juu. E bana nadhani ilifikia hatua mpaka watu wengine wakawa na mikono ya kuazima, maana uwanja mzima ulichafuka, mikono ilipandishwa juu kupita kawaida. Hiyo 9, 10 ni baada ya kutajwa majina ya machawa maarufu watatu, kwamba pia kama humuhitaji Mwijaku, Hechi wala Baba Levo, unamhitaji Mungu pekee. Nyosha mikono yote miwili juu, naomba nione. Hapo ndipo alipojizolea kaheshima kake Harmonize, maana kila mkono uliokuwa uwanjani 90% ilipanda juu ikiungana na hilo jambo. Goma likapigwa, watu wakaimba naye na shangwe ikarudi Konde Music Worldwide. Ni heshima ambazo amezoea kujizolea Harmonize kwenye baadhi ya show, na hii ni kutokana na competition ilivyokuwa kubwa zaidi. Tunajua kadri mnavyozidi kusiginana, kadri mnavyozidi kupishana, kadri mnavyozidi kulumbana, ndivyo mnavyoendelea kutengeneza matabaka ambayo yanakuwa na faida kwa upande wenu wakati mwingine, lakini katika baadhi ya maeneo pia akawa na changamoto vile vile. Moja ya faida ambayo imejitokeza katika mpishano ama katika hii issue ambayo imekuwa ikijitokeza kwa pande zote mbili, Diamond Platnumz pamoja na Harmonize, ukubwa ni kwamba wameendelea kujitengenezea mashabiki wapya kila mara, lakini pia wameendelea kujitengenezea haters kila mara. Kwa Morogoro jana wameamua kuweka chini tofauti zao zote kwa wale ambao hawaamini katika Harmonize. Naamini hata kama walikuwepo waliguna, lakini unajua kabisa mtu unayemchukia ndio unayemfuatilia kwa ukaribu zaidi, kwa sababu ili uweze kumkosoa lazima ujue amefanya nini. So ndo kitu ambacho kinaendelea kuwaweka on trending hawa watu kila mara, kwa sababu Team WCB inapokuwa na jambo lao, either kumsema Harmonize, lazima wafuatilie wajue ni kitu gani amekifanya ili wajue wanamsema vipi. Vivyo hivyo kwa Team Konde Gang, au wanajiitaga Konde Gang FC, wakitaka kumchana ama kumsema Diamond Platnumz ama msanii yoyote kutoka WCB, lazima wafuatilie wamefanya nini ili wajue wanasema nini. Kwa kama hawajawa makini, kuna uwezekano mkubwa sana wanaotengeneza trending za ngoma za mahaters ni wale wale wanaohate mziki wa mtu husika, kwa sababu lazima akaipitie ili ajue atakosoa vipi, atazungumzia nini. Even though wapo ambao huwa hawagusi kabisa wala hawatengi muda wao kusikiliza. Kwa jana imekuwa tofauti. Mimi nilichokipenda zaidi na zaidi si kwa Harmonize peke yake, wasanii wengi wamefanya vizuri. Tumemwona Young Lunya kama kawaida na kijiji chake, Nay wa Mitego, yeye anajiita rais wa mtaa, na mtaa jana ulikubali, haukumwacha peke yake. Vivyo hivyo kwa Chuga Queen Mimi Mars alifunguka mambo mengi sana kwenye interview baada ya show, lakini pia ingia yake ilikuwa ya kibabe mno. Aliingia kwa staili ya kipekee na iliyompa utofauti mkubwa sana, even though aliwadokeza watu kwamba shemeji yao si Marioo, hatokuwa Marioo na hajawahi kuwa Marioo. Kwa jana nadhani majibu mengi yamejipa yenyewe. Of course yamepatikana katika kipindi ambacho wengi walikuwa hawatarajii na walishapata. Hongera Konde Music Worldwide, hongera Konde Gang FC, hongereni kwa show kali bora na yenye kiwango cha juu kabisa. Hii ni Hatua TV with you everywhere. Kwa maoni, ushauri na ujumbe, acha comment yako hapo chini, pia share na ndugu jamaa na rafiki baada ya kusubscribe na kugusa alama ya kengele. Chao.